Mchungaji wa nchini Nigeria ambaye anajiita Prophet OH Betang ana trend mtandaoni huko nchini Nigeria kutokana na utabiri wake ama unabii ambao amesema kwamba Davido hapaswi kuitumia ama kulitumia gari lake jipya la Maybach ambalo unafahamu kwamba amelinunua hivi karibuni, moja kati ya gari za kifahari kabisa zilizopo duniani kwa sasa, ambayo alinunua kwa dola 600,000. Kuileta mpaka Nigeria na mambo ya ushuru na vitu kama hivyo itakuwa ni hela nyingi zaidi, lakini gharama yake sokoni ni mpya kabisa na maganda yake ni dola 600,000 ambayo ni takriban shilingi bilioni 1 na milioni 439 za Tanzania. Kwa hiyo huyu mchungaji sasa ama prophet huyu amesema kwamba Mungu amempa unabii, amemwotesha kwamba Davido hapaswi kutumia hili gari, anatakiwa aliuze kwa sababu litatumika kumwangusha, kumuangamiza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya asilitumie kabisa, aliuze hili gari. Asipofanya hivyo kuna kitu kibaya kabisa kitatokea katika maisha yake. Kwa hiyo amesema kwamba achukue note zaidi siku ya Jumanne pamoja na Alhamisi. Amesema hajui wiki ipi, Mungu hajamwambia ni wiki ipi kwa maneno yake, lakini hizo ni siku ambazo aziepuke, na kwamba kikubwa zaidi ili kuepukana na hicho ambacho kitatokea, ambacho yeye anasema ameambiwa na Mungu, ni kwamba hili gari hapaswi kabisa kulitumia, zaidi tu anapaswa kuliuza na atumie magari mengine. Can you imagine umeambiwa hivi kama Davido, gari hili jipya ndo gari lake analolithamini sana kwa sasa, alafu asilitumie ama aliuze kwa sababu prophet huyu kasema hivyo. Ungekuwa wewe kwa mfano, ungechukua uamuzi gani? Tupia komenti yako na msikilize huyu jamaa.
God bless everyone for joining. My name is Prophet Orok Henry Betang, and the Lord gave me a prophetic word for the Nigerian popular music artist, the person of Davido. Today is Thursday, the 22nd of June, 2023. The Lord told me to tell him not to use the car he recently bought. Let him sell it, not use it. Sell it, not use it. Because the devil has planned to use the car to pull him down. God has blessed him, but the devil has planned to pull him down. Let him take note of Tuesday and Thursday. Tuesday to Thursday, Tuesday to Thursday, Tuesday and Thursday of the week. I don't know which week, but I saw something very bad. It wasn't a good thing, but he can escape it if he sells the car. He can give it out and he can sell it. Let him sell it. Sell it back. The car he recently bought, let him sell it. Let him not use it. The devil has planned to use the car to pull him down. God has plans for him. You might be thinking, oh, does God show interest in people like that? I want to tell us God is love and God cares about everybody, including those you don't like. God is not man. Our prayers are with Davido, his crew, but there is sad news coming. Let him not use the car. There is sad news coming. The best way to avoid this, to avert this, is for him not to use the car he recently bought. The devil has planned to pull him down everywhere, and people will be talking. We are doing our best to stand with him this season. If you care about him, share the live broadcast, share it, and tell your family and friends. Tell them to pray with him, and the message can get to those close to him, his family and friends. Let us come together, pray that God will show him mercy this season. God bless you.